Tayari Simba wamekamilisha usajili mwingine wa mtambo wa mabao kutoka Green Eagles ya Zambia, Freddy Michael Koublan. Nyota huyu ambaye ameonekana kuwa wa moto na ni wa moto kweli kweli, tayari ameshaweka kambani mabao 14 katika michezo 17 aliyoichezea Green Eagles, lakini pia ametoa pasi 4 zilizozaa magoli ama asisti. Licha ya timu yake kushika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Zambia, Freddy ameonekana lulu nchini humo na ilikuwa ngumu sana kwa viongozi wa Simba kumng'oa klabuni hapo, ila mchezaji alikomaa kuondoka mara baada ya kuwekewa donge nono na Simba. Acha nikupe wasifu wa mfumania nyavu huyu. Anaitwa Freddy Michael Koublan, mzaliwa wa Ivory Coast, aliyezaliwa Julai 18 mwaka 1998. Anamudu vyema kucheza nafasi ya mshambuliaji na klabu ya Simba inakuwa klabu yake ya tano kujiunga nayo mara baada ya AS Port Louis ya Angola msimu wa mwaka 2017 mpaka 2019, Club Ferroviario de Nacala ya Mozambiki mwaka 2019 mpaka 2020, Club Desportivo de Huila ya Lubango Angola msimu wa 2021 mpaka msimu wa 2023 na Green Eagles ya Choma Zambia msimu wa mwaka 2023 mpaka msimu wa mwaka 2024. Na sasa ni mchezaji halali wa wekundu wa Msimbazi kwa mkataba wa miaka miwili. Sasa dirisha la usajili limefungwa. Acha tuone sajili ipi imelipa kwa mnyama kati ya Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, Babacar Sarr, Pa Omar Jobe pamoja na Freddy Koublan. Wakati huo Jean Othos Baleke amepewa mkono wa kwaheri na wekundu hao wa Msimbazi baada ya kumaliza mkataba wake wa mkopo akitokea TP Englebert Mazembe ya Kongo. Yanga nao hawapo nyuma, wameshusha mashine nyingine kutoka Ivory Coast, anaitwa Joseph Gede Nadu aliyekuwa akikipiga kunako klabu ya Tuzla Sport ya Uturuki. Jina lake kamili anaitwa Joseph Guede Nadu, mzaliwa wa Abidjan, Ivory Coast. Amezaliwa Agosti 23 mwaka 1998. Anamudu vyema kucheza nafasi ya mshambuliaji na amepita timu tano na sasa Yanga inakuwa klabu yake ya sita mara baada ya klabu ya Basam, Afad Jekanu, FAR Rabat, Emirates ambapo alienda kwa mkopo na baadaye Tuzla Sport na jana kujiunga rasmi na klabu ya Yanga. Akiwa Tuzla Sport amefanikiwa kucheza michezo minne na kuingia kambani mara 4. Wakati huo Yanga pia wamemtangaza kumtoa kwa mkopo mshambuliaji wao Hafiz Konkoni kwenda klabu ya Dogan Tak Bigli ya Cyprus. Lakini pia Southern Killers na Mungo hawako nyuma, nao wamekamilisha usajili wa Meddie Kagere kutoka Singida Fountain Gate.